Vipi?
Fresh.
Unajua bwana, kuna kitu hivi nimekaa nimejifikiria. Nimeona kama wewe unajua kuimba. Alafu tena una sauti nzuri.
Eh, ndio.
Sasa kwa kuwa nakupenda, nataka nikupeleke kwa kaka yangu na producer kaka yangu. Anaitwa nani? Nani? Aba. Aba ni kaka yangu na mwingine nani? Ayolaiza. Ayolaiza yule pale yule ni mjomba wetu. Alafu sasa mimi nikikupeleka wewe atakupigia biti nzuri. Yaani nikishamwambia huyu bwana mimi ni mwanamke ambaye nampenda alafu nataka umtengeneze akae katika kiwango fulani kama kina Nandy.
Kweli?
Ya, mimi napenda sana nikuone unatabasamu. Alafu pia nataka kipaji chako kifike mbali bwana. Sasa kuna mwingine Kisanza, unamjua Kisanza on the beat?
Namsikia.
Kimamba, Kimoko, wakina Tibwa wale.
Ah.
Yo!
Eh.
Ah, yule pale yule shemeji yule. Yo, yo.
Eh.
Yule shemeji. Mimi nataka nikufungulia aina ya muziki fulani hivi, unajua eh? Alafu pia nani huyu nani huyu? Kuhusu nyimbo. Kuhusu nyimbo usiwaze. Yaani kuhusu nyimbo kuna Mbosso atakutungia. Kuna huyu mnani huyu Mario anamaliza tu ugali wa kaka hapa. Yupo tu pale anamaliza ugali tu atakutungia. Yaani swala la muziki, Mario anakaa kwa blaza hapa.
Kwa Mario anakaa kwa mjomba wako? Ah.
Alafu kija yule Maneke.
We, Kevi, Kevi,
Eh.
Maneke sasa.
Kevi. Wewe vipi?
Fresh.
Eh?
Fresh, kuna tatizo?
Yaani kwa wewe hapo unaona kabisa fresh, yani hamna tatizo, si ndio?
Fresh hapa hamna tatizo.
Mwacha mambo yako, we mtu mzima bwana. Hivi kweli we mama yako si anaumwa kule?
Mario anaweza kukutungia.
Nisikilize kwanza.
Sababu hata Mbosso naye kidogo anajua.
Nisikilize mimi, we mama yako anaumwa kule. Mama yako yupo hoi, juzi tumehangaika usiku. Tunaenda tunampeleka hospitali. Leo mama yako kazidiwa. Kweli kakako ndo akumfanya anapika miogo pale? Kakako anapika miogo. Sawa, kakako anapika miogo. Wewe unashindwa kumsaidia hata kukatakata kachumbari. Unakatakata kachumbari pale, mnakaa wote kama familia, mnauza, mnapata chochote kitu, mnamuuzia mama yako.
Sikia baby.
We kijana we. We bado mdogo, we inabidi utafute maisha.
Sikia baby.
Na mimi naenda kushtaki kwa mwenyekiti kwa sababu haiwezekani tukakaa na vijana alafu wao hawataki kumtunza mama. We fikiria, mwangalie mamako jinsi alivyo na alivyozidiwa vile. Kweli wa kumwacha kakako anafanya kazi peke yake?
Samani, eti kwani huyu anafanya kazi gani?
Atafanya kazi gani? Ukakataa shule? Ukakataa shule, yupo tu pale nyumbani. Kazi yake kuvuta bangi huyu. Kuvuta bangi, masigara hapo, kamwacha kaka yake kule anauza miogo peke yake. Yeye anashindwa kukata kachumbari. Wewe unashindwa kukata kachumbari.
Kwa hiyo kumbe umenidanganya.
Mimi nakupeleka kwa mwenyekiti. Nakupeleka kwa mwenyekiti. Vijana wauni hatutaki kwenye mtaa wetu. Wanatuharibia mtaa. Kweli tena. Mimi naenda kusema.
Kaniambia eti Liza sijui.
Mimi kwa mwenyekiti sio mbali bwana. Mimi naenda kusema kwa mwenyekiti bwana. Kwa sababu hatuwezi tukakaa na vijana wauni wauni. Wewe unashindwa kweli kukaa pale unamsaidia kakako pale? Unakaa tu unafanya mambo ya ajabu hapa. Hem, toka bwana hapa, jishtukie bwana wewe. Nenda kamsaidie mwenzio kazi huko.
Niache.
Kamsaidie mwenzio kazi. Wewe unashindwa kufanya kazi bwana pale ukakaa mama yako, kamsaidie mwenzio kazi. Nenda bwana. Wewe vipi bwana? Unajua ukijana mshenzi? Tuaibisha vijana wenzie hapa mtaani.
Mimi kaniambiaje eti hapa
Wewe nenda kamsaidia kakaako kazi.
eti ndugu zake Aba sijui Ayolaiza.
Wapi? Ukakulia hapa hapa kijijini, kazaliwa hapa na kwao hamna umeme. Waulize hao watu wanaona wapi? Na simu kubwa hana yule.
Ah, huyu kaka. Ah.
Mshenzi kabisa, anakaa hapa anakaa anaongea ongea mambo ya ajabu tu hapa.
Asante kangu kuniokoa, maana nilikuwa ananitapeli huyu.
Sasa sikia. Tuongee sikio tu uzima. Unataka simu unipe namba?
Ndo wale wale.
Kagoma.